Wananchi wetu wanatakiwa watibiwe kwa gharama nafuu ili uchumi wao uweze kuimarika. Ugonjwa haupigi hodi. Serikali inawekeza kwenye miundombinu ya afya. Serikali inaleta dawa za kutosha, na hivi karibuni katika zile dawa 30 DMO anajua wataongeza, zitakwenda kwenye dawa zaidi ya 100. Kwa hiyo visingizio kwamba hii dawa haipo kwenye zile dawa muhimu 30 vitakuwa havipo. Wananchi wetu tuwahamasishe wajiunge na CHF iliyoboreshwa. Wakijiunga na CHF iliyoboreshwa, maisha yao yatakuwa ya gharama nafuu. Watakuwa wanatibiwa na bima kwenye zahanati, kituo cha afya, hospitali yenu ya wilaya hii mnayojenga, na mpaka hospitali ya rufaa ya mkoa. Kwa hiyo shilingi 30,000. Na kituo cha afya Mtyangimbole hakina sababu ya kutokuanza kazi. Wale watu ni wengi mno. Kata ile ina vijiji vitatu, lakini idadi ya watu ni kubwa mno. Wanatakiwa waanze kupata huduma zote za kituo cha afya. Miundombinu ipo inaanza kuharibika. Na mimi nimepata taarifa almost mambo yote yamekamilika. Hatuna sababu ya kutokuanza. Lakini sasa tunapoanza kutoa huduma hizo, lazima wananchi tuwahamasishe wajiunge na bima. Kule manispaa waliweka utaratibu wa kufundisha vijana wawili katika kila mtaa ambao watakuwa wanatumika kuwaandikisha wananchi na kuwatengenezea kadi za bima. Hamasa waheshimiwa madiwani iendelee, wananchi wajiunge na bima. Wakishajiunga wakienda hospitalini wapate dawa, sio wanaenda wanaambiwa dawa hakuna kanunue. Haiwezekani. Waheshimiwa madiwani, katika hilo tu saidiane. Ukisikia malalamiko kwa wananchi wako wanaokwenda kutibiwa kwamba dawa hakuna, na mimi nijulishe, au ongea na mganga mkuu, kwa nini dawa hakuna? Tutakwenda kukagua vitabu vyote vya kupokelea dawa, jinsi walivyozigawa kwenye vituo. Tutakwenda kuangalia nani anakunywa dawa za wananchi wetu. Tunataka wananchi wakiletewa dawa wazitumie wenyewe, asiwepo mtu mwingine anaenda kula dawa zetu. Kwa hiyo kazi yetu tuwaaminishe wananchi kwamba dawa zipo, jiungeni na bima, mtatibiwa kwa mwaka mzima, baba, mama na watoto wanne walio chini ya umri wa miaka 21.